Na nitoe rai, wala wasubiri Mheshimiwa Rais kuja kwake ndipo waweze kuonyesha mabango yao. Mpaka leo tuko maofisini, lakini watuletee malalamiko hayo hata kama yanahusu kiongozi wetu wa serikali.
BMG pamoja daima.
Ndugu zangu waandishi wa habari, tumeitana tena ili niendelee kufafanua kuhusu kusudio la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuja tarehe 13 mwezi wa 6 2021 mkoani kwetu Mwanza na kufanya ziara ya muda wa siku tatu. Ziara hiyo kama nilivyokushasema awali itakuwa ni ziara ambayo itakuwa ni ya kuzindua, kutembelea na kuweka mawe ya misingi katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo, ambayo miradi hii ina tija kubwa kiuchumi katika mkoa wa Mwanza, kanda ya Ziwa na hata kuunganisha baadhi ya nchi za Afrika Mashariki. Moja ya mradi ambao Mheshimiwa Rais atauzindua ni kiwanda kikubwa cha uchenjuaji wa madini dhahabu ambacho kimejengwa kwa si chini ya bilioni 10.4, na hiki ni kiwanda ambacho ni cha watu binafsi kwa kusaidiana kiteknolojia pamoja na skills na watu wa STAMICO. Kiwanda hiki kitaongeza sana thamani ya dhahabu na madini mengine kabla hatujayapeleka kwenda kuuzwa nje ya nchi yetu. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais atafanya kazi ya kuzindua jengo la BOT kanda ya Ziwa, jengo ambalo limejengwa kwa fedha nyingi sana. Sambamba na hilo Mheshimiwa Rais, hiyo ni tarehe 13. Sambamba na hilo Mheshimiwa Rais tarehe 14 ataanza kutembelea daraja la Kigongo Busisi. Mtakumbuka awali ratiba hii ilikuwa tofauti. Sasa ratiba hii ya tarehe 14 Mheshimiwa Rais ameridhia kuanza nayo kwa kutembelea daraja la Kigongo Busisi, daraja ambalo litakuwa na urefu wa si chini ya kilomita 3, na pia ni daraja ambalo litaunganishwa na barabara itakayojengwa kwa kilomita 1.6 upande wa Kigongo na upande wa Busisi kwa kilomita 1.1 pamoja na mita 500 kwa upande mwingine. Ni daraja ambalo litajengwa kwa si chini ya bilioni 699.2, na ni daraja ambalo litakuwa lina ukubwa sana unapolinganisha na madaraja mengine katika Afrika kwa ujumla. Sambamba na hilo, ataelekea kuzindua mradi wa maji, mradi wa maji Misungwi ambao umejengwa kwa si chini ya bilioni 13.7, na ni mradi ambao utakuwa na matenki matatu. Tenki la kwanza lina ujazo wa lita 600,000 na tenki la pili lina ujazo wa lita 300,000 na tenki la tatu lina ujazo wa lita 225,000. Ni mradi ambao kutoka kwenye chanzo cha maji ni kilomita 15 mpaka pale maji ambapo matenki, kilomita 13 mpaka maeneo ambapo matenki yapo. Kwa ni mradi ambao utanufaisha watu zaidi ya 60,000 katika mji wa Misungwi na hata baadhi ya miji mingine inayokaribiana nayo. Na baada kutoka hapo, ndugu zangu wanahabari, tarehe hiyo hiyo 14 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ataweka jiwe la msingi katika mradi mkubwa sana wa kihistoria, mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa loti ya 5, yaani kutoka Mwanza kwenda Isaka, kilomita nyingi kwa si chini ya trilioni 3.067, na mpaka muda huu tunapozungumza amekushaidhinisha bilioni 372 kuanza kumlipa mkandarasi atakayeanza ujenzi wa reli hiyo. Mkutano mkubwa sana tunaotarajia utakuwa eneo la Fera, eneo la Fera ambapo wananchi wote wa Misungwi, wa Kwimba, wa Nyamagana, wa Ilemela, wa Ukerewe, wa Sengerema, wa Buchosa wataungana hapo ili kuweza kumpokea Mheshimiwa Rais pamoja na kupokea mradi huu mkubwa wa kihistoria ambao haujawahi kuwepo katika ukanda wetu huu. Mtakumbuka hii ni loti ya 5, lakini loti ya kwanza ilianza Dar es Salaam kuelekea Dodoma, kuelekea Morogoro. Loti ya pili ni kutoka Morogoro kuelekea Makutopora. Loti ya tatu ni kutoka Makutopora kuelekea Tabora. Loti ya nne ni kutoka Tabora kuelekea Isaka, na loti ya tano ni kutoka Isaka kuelekea Mwanza.
Sasa hii ndio roti ya tano ambayo tunaanza weka jiwe la msingi hapa Mwanza kuelekea Isaka kuanza ujenzi wa reli ya kisasa ambayo itakuwa ni chachu kubwa ya kiuchumi katika ukanda wote wa ukanda wa Ziwa ama mkoa wetu wa Mwanza kwa ujumla wake. Na baada ya hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, tarehe 15 ataweka pia historia kubwa sana katika mkoa wetu wa Mwanza kwa kuanza na kuzungumza na vijana wa Mwanza. Vijana wanaohitajika hapa ni vijana wa CCM, vijana wa Chadema, vijana wa Kafu, vijana wa TLP, vijana wote, vijana wa vyuo vikuu, vijana wa ujasiriamali, vijana wanaofanya kazi katika sekta za usafirishaji, vijana waandishi wa habari na vijana wengine wote. Lengo kubwa anachotaka kuja kuzungumza na vijana, anathamini mchango mkubwa wa vijana katika maendeleo ya taifa letu. Anaamini kwamba vijana ndio nguvu ya leo na vijana ndio nguvu ya kesho na vijana ndio warithi wakubwa wa mikoba ya kiuongozi katika nchi, na kwamba baada ya kuzungumza nao tunaona kabisa kwamba vijana watapata ari kubwa ya kuweza kufanya kazi za kiushujaa katika taifa letu. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais atafanya shughuli zingine binafsi na kisha kuelekea Dodoma ambapo atakwenda kuendelea na shughuli zingine za kikazi. Narudia tena ndugu zangu waandishi wa habari, wananchi wajitokeze kutoka airport kumpokea Mheshimiwa Rais. Nikisema kumpokea Mheshimiwa Rais, nilisema kwamba wananchi wajitokeze na mabango. In fact, Mheshimiwa Rais alichokizungumzia yalikuwa ni mabango yote ambayo yanaweza kuwa yana nia njema. Inawezekana kabisa kwamba kuna jambo mwananchi kaonewa, hata mkuu wa mkoa anaweza kawa hajui, lakini anadhani kwamba mwananchi amejipenyeza kote, ameshindwa kupata nafasi. Mimi nasema kwamba wananchi wote wakaribie kuanzia leo, waje waeleze shida zao, na hata siku hiyo atakapokuja Mheshimiwa Rais, sisi tutakuwa front, tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha tunamsikiza mwananchi kutatua shida zake. Lakini wapo wananchi, kwa sababu tu Mheshimiwa Rais anasema atakapoliona bango lolote basi mtu mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, nani atafukuzwa kazi. Wapo wananchi ambao wakati mwingine anaweza kaandika bango lolote, na nilisema wapo ambao pia mahali pengine huwa wanaweza kaandika hata matusi tu, kwamba atakaponyang'anywa bango hilo lenye matusi ili sisi tuweze kufukuzwa kazi. Mimi nimesisitiza kwamba kama anadhani ana nia njema kuhusu bango lake, sisi viongozi tutawasikiliza wananchi wetu kwa kadiri watakapokuwa wameleta malalamiko yao. Na nitoe rai, wala wasisubiri Mheshimiwa Rais kuja kwake ndipo waweze kuonyesha mabango yao. Mpaka leo tuko maofisini, lakini watuletee malalamiko hayo, hata kama yanahusu kiongozi wetu wa serikali aliyekula rushwa, aliyeiba pesa ya umma, aliyebadhiri mradi wa serikali, aliyefanya jambo lolote. Mimi nawathibitishia ndugu zangu wana Mwanza, hatutamfuga kiongozi wa aina yote, awe ni kiongozi wa serikali, awe ni kiongozi ambaye sio wa serikali, ameiba pesa ya umma, amebadhiri miradi ya serikali, miradi ya serikali haina taswira sahihi, ili kumwaibisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitakula naye sahani moja mpaka mwisho, ili kazi inayopaswa kuendelea katika utumishi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan iweze kuzaa matunda kwa Watanzania na kwa wananchi wa Mwanza kwa upana wake. Karibuni tarehe 13 tujitokeze kumpokea rais. Karibuni tarehe 14 tujitokeze kumpokea Mheshimiwa Rais. Karibuni tarehe 15 tuungane na Mheshimiwa Rais anapohitimisha ziara. Wananchi wa Mwanza kwa pamoja tunaweza. Wananchi wa kanda ya Ziwa kwa pamoja tunaweza.